Karibu tena mpenzi mtazamaji wangu katika mfululizo wa masomo ya kinanda. Leo nataka kushare na wewe kitu kimoja kizuri sana katika upigaji wa kinanda ambacho ni kirahisi, ambacho naamini kwamba kitanogesha mziki wako. Nacho si kingine ni namna ya kutouch au namna ya kugusa hizi button. Ili uweze kutoa sauti nzuri wakati wa upigaji ni kwamba hizi button haziguswi tu, naona, lakini zina namna nzuri ya kugusa ambazo zinaweza kufanya kwamba ukatoa sauti yenye msisimko. Sasa nitashare na wewe ideas kama tatu ambazo zinaweza kufanya kwamba ukagusa kinanda chako alafu ukatoa mziki mzuri. Sasa jambo la kwanza ni kwamba wakati wa kupiga hizi button hatuzigusi tu hovyo hovyo. Ukigusa hovyo hovyo hata sauti inayotoka inatoka hovyo pia. Lakini unaweza kutumia chords rahisi kupiga kinanda chako hata kama unajifunza namna ambavyo una touch ya kufanya ukatoa mziki mzuri kabisa. Hasa nataka ni share na wewe baadhi ya ideas ambazo zinaweza kufanya ukapiga mziki wako vizuri hata kama unajifunza kinanda au ukatoa sauti zikapendeza katika masikio ya wasikilizaji wako. Kwa mfano napiga huu wimbo. Unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza. Sasa nataka nishie katika ufunguo F sharp ambao ni huu hapa, naona, ambao nimekuwa nikishare nanyi mara nyingi. Sasa njia ya kwanza unaweza kuamua kutumia melody. Ukitumia melody muziki wako utasikika vizuri. Kwa hiyo baada ya kupiga unaweza Bwana, unaweza, unaona? Unaona hicho? Hebu jaribu na hiki. Naona? Zipo sawa? Na chagua mwenyewe ipi ni nzuri. Unaweza Bwana, unaona? Alafu naona kwa njia ya kwanza ukatumia melodies inasaidia sana. Lakini jambo la pili ambalo nataka nishare na wewe ambao unaweza ukaitumia kunogesha mziki wako ni hii hapa. Hebu angalia hii wazo. Wewe ni Alfa. Naona? Nimefanyaje hapo? Wewe ni Alfa. Njia ya pili ni kuangusha noti moja baada ya nyingine. Kwa mfano, baada ya kusema wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Naona? Wewe ni Alfa. Naona? Bwana Hilo ni wazo la pili. Kwa hiyo jitahidi sana kwamba unapopiga udondoshe noti moja moja, usigonge zote kwa muda mmoja. Wewe ni Alfa, naona naona hiyo ni jambo la pili. Lakini jambo lingine ambalo unaweza kutumia, unaweza kuamua kutumia grace notes. Kwa mfano, baada ya kupiga maombi yangu yafike kwako, uliopondeka tadharau, kiu yangu haja yangu nifanane nawe, nifanane nawe. Sasa unaweza kuamua kupiga grace note, yani nimeanza moja, angalia ilikuwa hapa, maombi yangu, yani maombi yangu, unaona, baada ya kupiga maombi yangu, mimi nimeamua, naona nimeanza hizi mbili pamoja, naona, naona kwa nimepiga 4 na 5 kwa pamoja, kwa nikaachia hii 5, yani naona 7 1 2. Kwa hiyo maombi yangu, naona, kwa hiyo unaweza kuendelea sasa mbele. Kwa hiyo nafikiri umenielewa. Hilo ni jambo lingine ambalo ukatumia na unaogesha muziki vizuri. Lakini jambo lingine ambalo unaweza kutumia, jaribu kutumia arpeggios. Tunapozungumzia arpeggios, unaweza kuamua kujitengenezea arpeggios ya kwako mwenyewe, na labda tutumie moja rahisi. Naona hii ni rahisi tu kwa wewe ambao unaanza kupiga, yani nimeshika 5 1 na 3. Naona, naona kwa nimepiga 5 1 3. Naona pengine kamera haijafika. Kwa mfano napiga huu wimbo, maombi yangu yafike kwako, moyo uliopo. Angalia vizuri. Mafike. Nimefanyaje? Kwa nimeanza maombi yangu, hii ni moja, second inversion, nikaja 5, nikiwa 5 wakati nasubiri kwenda kwenye moja nikapiga hiyo hapo, hapo ya kwanza. Hii ni 5 1 3, alafu 5 1 3. Naona hiyo maombi yangu yafike Kwa hiyo ndicho kifanya sasa, 1 5 nikiwa hapa 1, naona nikaja 5 lakini kwa hiyo hivi ni vitu vichache ambavyo unaweza ukavitumia, lakini unakuta kwamba mziki wako umenoga. Baada ya kupiga niguse tena, niguse tena, ninaomba Bwana uniguse tena, niguse. Hapa nimepiga tu kawaida, nimepiga kwa kutumia chord na angusha tu kwa pamoja, unaweza unaona. Naona, angalia vizuri, niguse tena. Hapa nimetumia melody, niguse, niguse tena, niguse tena. Naona, ninaomba. Naona haya, twakuabudu wewe tu Bwana, twakuabudu wewe tu Bwana. Naona ni rahisi tu. Kwa hiyo sasa katika upigaji wako jitahidi sana kutafuta kwamba napiga huu wimbo naweza kutumia melodi gani. Jaribu kubadilisha batisha button, na mara nyingi zinajaribu kutoka kwenye scales ambazo unazipiga, utajikuta kwamba unaweza kuitafuta wimbo fulani. Nikutakia kila la heri. Asante kwa kuwa pamoja na mimi. Bye na kwaheri kwa sasa.